Ni wanasimba na wanaojenga Simba ni wanasimba wenyewe. Muda kwenda kutafuta pori. Wa kufurahi muda masononeko unaelekea kuisha.
Tule.
Watu wametua siku moja vyuma viwili chap chap. Watu jana wamelalamika sana kwenye comment. Oh, kwa nini tuambiwe tuweke mabando yetu alafu tunaangalia nani anatambulishwa Kibabage? Yaani watu Kibabage wamemfikiria mchezaji mmoja wa kawaida sana, kumbe Kibabage ni mchezaji mzuri. Shida kupewa nafasi kutokana na wao wenyewe jinsi walivyo, ushaona bwana. Lakini kaenda Singida kazunguka pia watu waendelee kunywa mtoni. Maana nimeona baada ya kuwepo kule Meja Isamuhyo, baada ya kufanya interview yangu nimeona kuna media moja comment zilikuwa nyingi za kusema kwamba atapewa hela. Sisi tupo katika kupewa hela. Sasa tuko Simba. Toka kuzaliwa mimi nakula Simba. Mimi nafanya kazi Simba. Mimi Simba ni sehemu yangu ya furaha. Nikiona kuna shida nitasimama kugonga misumari. Sawa? Lakini sio kila siku mimi nitakuwa nasimama tu Mangungu tu. Try again. Magoli kuna hayo maneno natakiwa time tutie kwenye kabati. Huko tukuta kujenga Simba. Simba utajenga namna gani? Lengo zilizokuwa na shida, niwe kazi, tujenge Simba. Wachezaji hao wamekuja. Endeni kwenye comment mkakutane kwamba wachezaji sio wazuri. Au nao waliowaleta nao wamekula hela. Hao wachezaji ukiangalia profile zao zimejaa. Golikipa profile yake imejaa. Lakini ukimwangalia beki profile yake imejaa. Ukimwangalia yule winga pia utambulisho juu profile yake imejaa. Kwa wachezaji ambao tunatambulishwa sasa kwenye ubora, kwa hiyo niwaambie wana Simba, kaeni makini, tulieni, furaha inakuja Simba. Sisi hapa tunaenda kuikomboa Simba Sports. Sisi tunaenda kuikomboa Simba. Yani msiwe na shaka. Wale ambao wanamsikiliza kujibu wachezaji wetu saizi, yani wakae mbali na watoto.
Angalia Young Africans kwa sasa hivi ni kama mpaka wamejipata kwa kile ambacho wamekifanya, usajili wa mapema, mchezo kwenye mchezo wa kimataifa, lakini nyinyi wachezaji wamefika hata mchezo.
Wamecheza cha mechi.
Kwenda kule. Kwa hiyo sisi kule ndo kwenye sisi tumeanza kushabikia Simba mwaka gani? Leo Simba ina miaka mingapi? Miaka 89. Sawa? Watu wanashabikia Simba. Na msimu huu mwaka wa 90 huu tunatimiza huu. Tukifika mwezi wa 8 mwaka tutakuwa tumetimiza. Chino hawana mashabiki bora. Esperance de Tunis hawana. Wydad Casablanca hawana. Mamelodi Sundowns hawana. Kwa nini tupate sisi? Sisi ndo watu wa mpira.
Lakini kwa sasa hivi sasa mmekuwa kaba hamna Mnandi.
Kama tunakosaje? Tunazungumza pale kwenye madhaifu, lazima tuzungumze. Bila kuzungumza mtu hawezi kujua kwamba hapa kuna mapungufu. Tukizungumza wanaona kwamba hapa kuna shida, tupafanyie kazi. Na hivi ninavyokuambia tayari kunafanyiwa kazi. Wana Simba tulieni, msiwe na miemko. Hao wachezaji waliotambulishwa watatu, uliwasikia nyuma mwiko nao wameenda huko. Hata vumbi lao lilisikia. Sasa hivi tunafanya umafia, sio kusajili. Huu mafia. Huu mafia.
Kwa wachezaji hawa.
Sasa huu ni umafia.
Kwa hiyo mbele kule panakulizisha Mnandi kwenye eneo la ushambuliaji.
Wewe nakwambiaje? Vyuma vinaendelea kutambulishwa. Wewe una shaka gani? Wana Simba kunyweni mtoli. Huyo anaosema mimi nimenunuliwa, sawa, atunze maneno yake. Mimi clip ile ipo. Comment naziona zile. Sawa, namsubiri huyo huyo baadaye namwangalia kwenye comment tena. Je, anaendelea kuniambia mimi nimenunuliwa? Mimi nanunuliwa na nani? Mimi ni Simba, ananinunua nani? Nimeenda Azam? Nimeenda Singida? Au nimeenda kwa hao mabwaga bwaga?
Watu wanazungumza kwamba umenunuliwa kwa sababu mwanzo ulikuwa unasema kwamba tatizo mpaka litibike lazima kwanza uongozi ujitathmini.
Mimi nipo Simba Sports. Ndio nisikilize kwa makini. Mimi nina akili timamu. Sijashikiwa akili. Ukishaona hivyo, nishaona kuna kitu ndani kinaendelea ambaye kinaenda kuinufaisha klabu yetu. Sawa? Mimi siwezi kusimama hapa nikahamasisha, oya sasa hivi tugome tusende uwanjani, wache waende wao tu. Sawa? Ile Simba sio ya Mangungu, sio ya Magoli wala Selemani Alubu. Ile Simba ya wana Simba wote. Tunaijengaje Simba? Kwenye madhaifu tutasema ukweli, lakini inapofikia mapindi tutakuwa tusupport. Tuendelee kusupport timu yetu. Manchester wana miaka mingapi hawajachukua ubingwa? Arsenal wana miaka mingapi hawajachukua ubingwa? Wamesusa timu yao. Si timu zile zina mashabiki pia. Wamezisusa. Eti. Kwa hiyo sisi tusiingie kwenye mifumo yao nyuma mwiko hao. Sawa? Hao wanatujaza upepo ili ya maandamano waliofanya msimu huu ulioisha, hawataki waandamane tena kupata ubingwa. Kwa hiyo wanajua hii Simba hii tukikaa sawa sawa wataandamana tena kupata ubingwa. Sasa nimwambie sasa hivi sio kuandamana. Sasa hivi nitavuka mpaka nje ya nchi kuomba msaada kwenye kitovu cha dunia Marekani kule kwa Donald Trump.
Kwa unaungana na viongozi, hili ni balaa jingine ambalo linafanyika.
Sio hapa tu. Nakwambiaje, naomba unisikilize. Wale wote wanaodoubt wanazungumza kwamba mimi nanunuliwa saizi, nimebadilisha maneno. Wakae wakijua kuna mimi nimebadilisha maneno ya kuzungumza, neema inakuja Simba. Yaani ukiniona mimi mwamba nabadilika. Nabadilisha story. Maana nishaona kabisa tayari nyama naziona, nishakunywa mtoli nyama zile pale. Hawa wachezaji wanatambulishwa saizi unawaona. Kushawasikia nyuma mwiko wanawafuatilia. Na wale wachambuzi wa mchongo umewasikia wanawajadili kwamba sisi tunashindwa hatuna hela. Yaani tumemshindwa nani? Tumemshinda huyo mtoto kutoka hapo Uganda, si ndio? Allan Okello. Haya, hivi vyuma tulivyotambulishwa vina thamani ya Allan Okello. Allan Okello kacheza mataifa mangapi? Kacheza timu gani kubwa? Eti Vipers. Ina ukubwa gani Vipers? Sisi tumekutana nao tumegonga nje ndani. Hasa niwaambie huyo Allan Okello awavushe kwenda robo finali. Huyo walomsajili mwingine anaitwa nani huyu? Jina lake gumu gumu. Eti Dipu madawa huyo ya kumwagilia kwenye maji huko.
Lakini kaonyesha bana, mechi moja katupia saa assist
Ya kuua wadudu. Dipu dawa. Mechi gani sasa? Kacheza na nani?
na Mashujaa, mechi ya ligi kuu.
Familia wale. Wale familia wale, ile mechi ile. Ile mbona Mtibwa wameshindwa kuwafunga goli hizo? Au Mtibwa kucheza nao?
Mtu sikajaa kwenye mfumo
Subiri basi. Mbeya City waliwafunga hizo goli. Yaani zile timu ambazo hazina udhamini wao. Hakuna timu ambayo itaifunga hata goli tatu. Zote zile. Kutoka sasa ninavyokuambia nisikilize. Zile timu ambazo hazina udhamini wao kutoka sasa tunakoelekea, hakuna timu itaifunga hata goli tatu.
Kutoka sasa ama hata nyuma.
Kutoka sasa hivi.
Lakini na nyinyi simshaikula chuma 4.
Nani? Na nani?
Na nyinyi Simba na Yanga Afrika.
Au ukiona wanatufunga kuna mipango imeendelea ndani. Sasa hivi hiyo mianya yote sisi tunaenda kuziba. Nishakwambia wakombozi wa Simba washaibuka sasa hizi Simba inaenda kukombolewa. Kwa makelele miruzi tulieni. Au ngalombwezi achaneni nao. Sisi tunaanza kunywa mtoli hapo tarehe 24. Tarehe 24 sisi tunakunywa mtoli.
Jibril Kasali.
Nakwambiaje tunakunywa mtoli. Sawa? No Pinpin Camara golini. Lakini no problem. Sawa? Sio umenielewa kwa makini? No Pinpin Camara. No Yakubu Suleiman, lakini no problem. Jibril Kasila anasimama pale kwenye milingoti mitatu shughuli. Na hakuna sija akafanyiwe warm up si wapi. Yule anazama moja kwa moja kwenye mechi anaenda kukipiga. Wale wote wanaosajiliwa sasa hizi, wote wanaenda kuungana na timu na wote wanaenda kukiwasha kule Tunisia. Yale zile mali, yale madini ya Tanzanite.
Wewe wale wachezaji angalia kwanza jinsi walivyo, angalia maumbo yao, angalia profaili zao zilivyojaa. Alafu wasikilize wachambuzi wa mchongo kesho wanasema nini kesho. Wewe kuna watu mule na bado vyuma vinaendelea kudondoka. Yaani ugali moto, mboga moto. Kwa hiyo maneno ya kebei kebei saizi weka kule jalalani. Tunajenga Simba mpya. Simba mpya.
Vipi sasa watarajie kutoka kitu gani kwa Murtaza Mangungu? Hiki anachokifanya ni zaidi ya tishio sasa.
Huu ni unyama. Yaani ukisikia unyama, huu ni unyama zaidi ya unyama.
Kwa hiyo sasa hizi mnaungana na Mangungu.
Kufanya nini?
Mnaungana na Mangungu.
Tunaungana na Simba Sports. Ukizungumza Mangungu utataja yeye na familia yake. Tunaungana na Simba Sports kuikomboa timu. Simba ni sisi. Viongozi wapo juu ya sisi. Bila sisi